Ndugu wanahabari, nimewaiteni leo ili kuweza kuwapa habari ambayo imepatikana kwetu. Ni nzuri ikafahamika na nyinyi waandishi wa habari na vyombo vyenu kwa ujumla, ili kwamba watu wengine wenye tabia za namna hii wasiweze kutumia mbinu hizi. Ni kwamba mnamo tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka huu 2020 majira ya saa 4 mchana huko katika kata ya tarafa ya Itaka wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe, mtu mmoja aitwaye James Mwakateba Mbimbe, huyu mtu alikamatwa akiwa amevaa sare za jeshi na akawa anatafuta usafiri wa kwenda huko Itaka, na bahati nzuri gari moja ya jeshi ikawa inapita kwenda maeneo hayo. Alipowasimamisha wakampa lifti, lakini walimshtukia baada ya kuona amevaa full combat kabisa na cheo na nembo ya MP, lakini buti zake akawa hajazifunga. Kitendo hicho kilipelekea hao wanajeshi wenzie wamshtukie kwamba huyu inawezekana sio mwanajeshi, na huyu ni Mnyakyusa na umri wake ni kama miaka 40, ni mkazi wa Dar es Salaam. Tulivyomhoji kwa Dar es Salaam inasemekana ni fundi bomba, lakini muda mrefu amekuwa akitumia uniform hizi kuja huku kwao, na kule kwao kijiji kizima wanajua kabisa huyu ni mwanajeshi, na anawaambia yuko Mbweni JKT, kitu ambacho si kweli. Kule Dar es Salaam yeye sio mwanajeshi, ni fundi bomba. Kwa hiyo baada ya kuhojiwa vizuri, amesema haya mambo, tumemkamata na ametutajia majina ya hao askari wanaompaka hizi uniform, na majina hayo naomba niyafanye, siyatoe hadharani. Tumemkabidhi mshauri wa mgambo wa mkoa ili aweze kufuatilia ili kuona na uhalisia na je, hao waliotaja ni wanajeshi kweli, ni majina ambayo yako kwenye uchunguzi. Tulivyomhoji, lengo lake kubwa yeye ni kukwepa nauli. Anavaa hizi nguo Dar es Salaam, anakwepa nauli kutoka Dar es Salaam mpaka huko Songwe ili kufanya alichojia, alafu anarudi akiwa amevaa hizi nguo mpaka Dar es Salaam. Kwa lengo lake ni kukwepa nauli ili asilipe nauli kwenye magari, kwenye mabasi na usafiri mwingine. Naomba kutoa wito kwa wananchi wote wenye nia kama hii. Hili ni kosa kubwa kweli kweli la jinai. Hutakiwi mtu ambaye sio mmiliki wa huko kwenye vyombo kuvaa hizi jezi za majeshi au vitu vingine ambavyo vinatumia uniform kama wewe si wa idara hiyo. Huyu amefanya kosa kubwa la jinai na upelelezi umekamilika, na hapa tulipo tuko mbioni kumpeleka mahakamani ili kwamba sheria ichukue mkondo wake. Na washauri wananchi, fanyeni kazi kama anavyosema rais wetu hapa, kazi tu. Pata nauli yako, lipa nauli, kuliko ukwepe nauli eti kwa kuvaa nguo za polisi au kwa kuvaa nguo za jeshi. Ni kosa kubwa la jinai. Ndio hawa wamekuwa wakituchafua kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwamba mwanajeshi amesema hivi au amefanya hivi, kumbe ni mwanajeshi fake kama huyu. Huyu ndugu tunampeleka mahakamani na matokeo ya kesi nitawaita tena ili nije niwaambie ni nini kilichompata, ili liwe fundisho kwa Watanzania wengine wenye tabia ya namna hii. Asanteni sana.
Samuel Simbaya ndo majina yangu, mkazi wa Songwe. Katika swala kama hili, kwanza tunaomba serikali wawe makini sana kwenye kulichunguza hili na kugundua kwamba ni watu gani ambao wanakuwa wapo answerable kwenye hilo, kwa sababu ni masuala ambayo yatatesa sana wananchi, kwa sababu mwananchi anaweza kumrespond mtu kwamba amemtuma sehemu au amemwagiza kitu au amemuomba kitu kwa kutumia labda lile vazi lilovaa, kumbe sio yeye ambaye ni mhusika wa hilo vazi. Kwa hiyo inakuwa ni njia ya uhalifu, unaongezeka uhalifu, utapeli unakuwa mkubwa mjini, watu wanapoteza vitu, unakuta mtu gari alioni, anaambiwa kuna mwanajeshi aliondoka nalo hapa. Nini na nini, mtu haulizi kwa sababu anahisi ipo mikono salama, kumbe ni mtu binafsi. Hivyo serikali wawe makini sana sana na hili swala katika kujua nani ni nani, nani anastahili kutumia hiki, nani anastahili kushika silaha, nani anastahili.
Mimi kwa jina ni Kalulu. Ya, ni mkazi wa hapa hapa Vwawa, maeneo ya Mtambwe hapa. Kwa issue hiyo ya sare ya jeshi, kimsingi zile ni nyara za serikali. Na kama mnavyofahamu kwamba mtu anapokuwa anafoji hizo nyara au anakuwa anatumia isivyo, maana yake kunakuwa na adhabu zimewekwa na sheria zishatungwa tayari. Kwa maana hiyo vijana na watu wengine mimi nadhani waepuke hayo maswala kwa sababu sheria ipo na adhabu zipo kwa ajili yao. Kwa hiyo ni kitu kibaya kimsingi. Ninavyofahamu maana yake mwanajeshi sio sare tu.
Maanake kuna mafunzo pale, kuna namba zipo pia. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya hivyo, maanake moja kwa moja anakuwa hivyo vigezo hajatimiza. Na kama serikali ipo, maanake ichukue hatua kwa watu kama hao. Mtu anapokuwa anasafiri anasumbua madereva, sijui makonda kuhusu usafiri bure, maanake aulizwe kama ni mwanajeshi, ni kikosi namba ngapi, ana namba gani, ili aweze kujiridhisha kwamba huyu ni mwanajeshi kweli au ni mtu anakuwa anakodi. Basi ni kitu kama.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.